Zamira, nikwambie kitu. Kuna yule mkaka ambaye ni dereva teksi yuko hapo nje. Ni rafiki yangu siku hizi na huwa tunapiga stori nyingi na pia amenitoa out. Kwa nini ulimfanyia kaka wa watu hivyo eh? We kwa nini unakuwa na tabia za ajabu? Yaani una mjibu mjibu tu mtu ovyo ovyo. Kwani hata ungeachana naye ukaenda zako, shida ilikuwa iko wapi eh? Mpaka watu hadi wa nje wanakujua tabia yako. Zamira, na wewe unashindwa kujificha kabisa. Yaani unakuwa unaropoka unaropokwa, hatari. Nini shida Zamira eh? Andrea, mi sitaki watu wa ajabu ajabu hata siku moja. Yaani dereva teksi aje aniongeleshe mimi, dereva teksi eh? Hana kazi nyingine za kufanya aje aniongeleshe mimi? Hilo ni gundu Andrea, aache kazi zake za kubeba abiria na kile kitaksi chake kibovu kibovu. Natoka na wapi na yule mbuzi eh? Andrea, ndio maana nikamjibu ovyo ovyo ili siku nyingine asinizoe. Alafu kila wakati alikuwa anajidai ananiongelesha, yani ananiongelesha kana kwamba anataka kunijua sana. We, nilikuwa nakatisha maongezi kwa sababu sina muda wa kuweza kukaa na kuweza kumsikiliza upuuzi wake eh? Mi watu maskini skini wa wapi? Natokana nao wapi? Bahati mbaya sasa umekuja umeanguka kwenye penzi la dereva teksi. Unafikiri hicho ni kitu kizuri? Hey, Andrea anakuambia ningeenda beach nikaoge na maji ya bahari, nijirueke niamke, nijirueke niamke, nijirueke niamke. Ah ah, mi sitaki. Shauri yako Zamira, lakini hao ndo wachumba wenyewe. Sasa angalia, usije ukakanyaga mafuta baadaye, unaanza kukimbilia, unaenda kukanyaga mafuta. Haya, unaweza kusema mara upati mchumba na vitu vingine kama hivyo, kumbe wachumba wanakuja mbele yako unawafukuza. Haya, wacha mimi niendelee na urafiki naye, kwa sababu mi namuona ni mtu mzuri tu na ni kijana ambaye ni mtanashati, anajituma, hana tatizo lolote. Haya bwana, kila la heri, endelea kutafuta huyo mwenye pesa, sijui utamtoa wapi. Andrea, sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, wapo wengi tu wenye pesa. Yule Marco yuko pale, hata babake yuko pale. Kuna watu wangapi wanafanya kazi kwenye ile ofisi wana pesa eh? Unakumbuka yule pia yule bosi ambaye nani Joseph alimleta kipindi cha nyuma hapo eh? Mpya mpya yule mwenyewe anaonekana tu kama hana mke. Nataka nijipendekeze pendekeze kwa watu ambao wananukia hata pesa, sio wavinuka mkojo. Yaani mimi nikute kutu kutu kutu, eti dereva taxi. Come on Zamira, na uzuri wangu wote huu eh? Hata kama ndio naishi maisha magumu nyumbani kwetu, lakini bado sijatembea na dereva taxi. Dereva taxi eh, wewe Andrea so Zamira mimi niache Zamira, hebu tunywe hii chai, kila mtu aende kwenye ofisi yake akafanye kazi, maanake nakuona unataka sasa kunifika shingoni. Muda huo wa kukufika shingoni na utoa wapi we Zamira? Mi nimekwambia tu kama rafiki yako, punguza mdomo, umesikia Zamira? Watu wa nje hawatakiwi kukujua wewe uko namna gani. Wewe kama unaishi na sisi hivyo sawa, lakini sio mpaka nje, unakuwa unakosea. Shauri yako, mi nakwambia. Rafiki yangu, huwezi amini nimeshindwa kukaa kazini kwa sababu ya Bwana Lee. Yaani kila nikijaribu kufanya kazi namwona Bwana Lee, yani anakuja katika hapa machoni kwangu, nashindwa kujizuia, mapenzi yamenizidia mm. Nimejaribu kuzungumza na Bwana Lee, yaani sasa hivi ndo mambo yamekuwa mabaya kabisa ofisini. Huwezi amini eti anataka kunifukuzisha kazi. Kweli Lee amefikia hapa eh? Yaani amenionjesha sukari alafu anajaribu kuniacha. Inawezekana vipi jamani? Ni wapi ambapo nimekosea? Hebu niambie rafiki yangu, yawezekana wewe ukawa na majibu ambayo ni sahihi. Labda yawezekana wewe umeshawahi kuumizwa na mapenzi, kwa hiyo unajua ni kiasi gani ambacho ninaumia. Sikiliza nikwambie rafiki yangu, tena unisikilize kwa makini. Mimi sitaki kukwepesha kushoto, sitaki kukwepesha kulia. Ulipofikia ni sehemu ambayo ni mbaya, na mwanaume akishaanza kukuonyesha hizo dalili ni kwamba hakutaki. Fanya vitu vingine, au mambo ya kufatana fatana naye. Let me tell you one thing Erica, utakuja kuzalilika ofisini na kazi yako utaipoteza. Wewe endelea kufatana na Bwana Lee mpaka ameanza kukutingisha na kukuambia kwamba atakufukuza kazi. Fanya kazi Erica. Erica, kazi sasa hivi ni ngumu. Kaa unalilia mapenzi, utabaki na mapenzi yako. Viki, ulishawahi kumpenda mtu To the extent hata hauwezi kula, hauwezi kufanya nini, unatamani tu huyo mtu aweze kuja ili uweze kuzungumza naye ndo mambo yaweze kuwa vizuri. Viki, ilishawahi kukutokea kitu cha namna hiyo? Alafu uko katika huo upande, alafu mtu anakuacha, utajisikiaje Viki? Yaani natamani kufa niondoke katika hii dunia, sio kwa jinsi ambavyo Bwana Lee anavyonifanyia mimi Erika. Eh? Mimi Erika kweli, kwa nini aliniruhusu nimpende? Kwa nini asiniache tokea pale awali? Kwa nini alinionyesha sukari? Yaani hiyo ndo ninachojiuliza mpaka sasa hivi. Wacha kuwa mtoto wewe, wacha, wacha kabisa. Unasikia? Sikiliza nikwambie, hayo ni kawaida kabisa. Kama mtu hakutaki, ni rahisi kuweza kukwambia kwamba hakutaki. Sio lazima kuweza kugandana naye na kuweza kufatana fatana na kuanza kumlilia. Kwanza unapomlilia, unapojilizaliza kila wakati, ndo anaona kwamba unamhitaji. Kuwa ngangari, fanya kazi, jisaulishe, fanya vitu vingine ambavyo vitakufanya ujisaulishe huyo Bwana Lee, uone kama atahangaika na wewe. Mimi nimeshakupa mbinu. Kama ndo hicho umeniitia Erika, mimi Viki, msimamo wangu ni huo. Hebu rafiki yangu, toka katika huo usingizi ambao uko, njoo katika hali ya kawaida na dunia ya kawaida. Na wewe si nimekwambia Matthew usinifatefate. Unajua hapa niko na ndugu yangu, alafu akikuona anaenda kumwambia mama, alafu mama hataki kukuona hata kidogo, ndio maana anakuficha ficha. Yule mdogo wangu mwenyewe juzi aliniongelesha vibaya huko barabarani baada ya kukutana na wewe. Mimi sitaki matatizo Matthew, najua tumesoma wote, lakini hebu jaribu kujificha ficha Matthew, alafu hata ubadilike badilike basi Matthew, so tafuta hata kazi ya kufanya jamani. Mbona unanifanya mimi nakuwa na kizungumkuti namna hiyo Matthew? Ah, eh, wewe unafikiri hapa ndo ndugu yangu akikuona itakuwa ni vizuri? Wacha mimi niondoke. Tutaonana wakati mwingine Matthew. Nakupenda lakini sio kwa wakati huu, utaniharibia kila kitu.
Ina maana Flora, wewe hujaridhika kuwa na mimi eh? Flora, mimi ninavyokupenda yani unakaa una angalia angalia unaogopa ogopa. Wewe mtu mzima ujue, chuo mwaka wa tatu ndo unaogopa ogopa. Mimi nakupenda, nashindwa kujizuia, nilikuwa nakufuatilia japo nikuone. Umesikia? Huyo mamako najua kabisa kwamba hanipendi, najua kabisa na anaonekana hanipendi, lakini mimi nafanyaje ujue eh? Mimi nishapenda, kwa hiyo nivumilie tu.
Haya, umeshaniona, nenda basi, nenda. Ehe, nilishakwambia mimi nasomeshwa na mjomba wangu, na huyu mtoto wake nilioko naye ndo mtoto wa mjomba wangu. Asiende akayabananga huko, shule ikaishia hapo, kwa sababu mwaka wa tatu sio kwamba nimemaliza. Nataka nifanye kazi kwenye kampuni yangu ili niwe huru kabisa. Nikishapata kazi na vipesa tunaweza tukaishi, naweza sasa nikaanza kukulea. Maanake Matthew, wewe hauna chochote ambacho unakifanya, una kazi ya kunichungulia chungulia tu. Haya, bye.
Sawa, we kimbia tu, kwa sababu mi niliishia form 6 sikuendelea kama wewe, lakini jua ipo siku nitapata mapesa na huyo mama wako atanikubali tu, atakuwa ananikimbilia kama ana akili nzuri. Haya, wacha niende, nikuache uende na shughuli yako. Haya, uwe na siku njema mpenzi wangu, usinisahau ukipata chochote unigaie na mimi, si unajua niko sina chochote.
Usijali kabisa, ndo maana nakwambia nambembeleza bembeleza huyu ndugu yangu, akinipa pesa lazima nitakutumia na wewe. Haya, kwaheri Matthew.
Unajua mpenzi, ulinikasirisha sana. Nilikuona umesimama na mwanaume ambaye alikuja na gari. Huyo mwanaume ni nani? Ina maana mimi Haron unanifanyia mambo ambayo sio mazuri wakati niko hapa. Nilitamani nimpige yule mwanaume kirungu. Ni nani yule mwanaume eh? Unajua jinsi moyo wangu sasa umeanza kukudondokea, alafu unaanza kunifanyia mambo ambayo sio mazuri eh? We Rebeka, unajua mtu akikupenda namna gani ambavyo anakuweka ndani ya moyo wake, kilindi cha moyo wangu unakijua wewe.
Na wewe acha wivu bana, umesikia? Mimi yule alikuwaga ni mpenzi wangu, alikuwaga mpenzi Lorenzo eh, alikuwaga na mapesa, sasa hivi amefilisika. Alikuwa yaani ananinunulia maandazi maandazi. Hii, hata we mwenyewe si ningekuja kukugaia na we ungekula, si unacheki au mashavu yako yalivyoingia ndani kama ya mamdogo. Ningekupa ungekula. Sikiliza nikwambie, nilikuwa nadhani na tutoto take, lakini kumbe sina tutoto, ni minyoo na safura. Ndo alikuwa amekuja kuchukua minyoo yangu na safura yangu apeleke, si akaja na mamake, ndo nilikuwa naongea naye pale Alizani ameniachia tu utoto. Umesikia? Alafu we unaonaje wivu wakati nimeshakwambia natafuta mzungu? Wewe hapa, yaani nimefungia tu hapa break, sina mahali pa kwenda.
Kwa hiyo baby, naona umeanza kunizunguka zunguka, unataka unizunguke zunguke mi Aaron. Yaani mi napigana, kumbuka mimi nimepigana vita nyingi sana, na ndio maana niko hapa kama mlinzi. Unajua nina pesa na mimi nyingi, kwa hiyo usiogope ogope bwana, na usinigeuke kwa sababu mimi nashikwa na hasira na nitakuja kuruka nipasue mtu, yaani damu ifumukie huko. Nilishafungwa mara 205, kwa hiyo mimi siogopi kupasua kichwa ya mtu.
Na wewe nitakuacha, umesikia? Ulifungwa 205. Sasa wewe si umuoe mamdogo, kwa sababu mamdogo na yeye anakaribia kufungwa 307, na yeye ananyongaga watu, ananyongaga, anaua. Mimi siui na mimi sitaki kwenda jela. Mimi napenda maisha ya huku, nakula vitumbua kwa amani, nakula mandazi kwa amani. Nimekwambia wewe, nimetoa break baada ya kumtafuta mzungu, jasho likanitoka, jua likaniunguza, nikawa nanukia tu kindafu ndafu, na mzungu mwenyewe sipati, ndo nikakwama kwako. Kwa hiyo nikipata mzungu mimi naenda Ulaya. Ama na wewe utaenda na mimi Ulaya, tutaenda wote kwa huyo mzungu, ama unaonaje?
Ulaya hata mi nataka kwenda. Nani asiyetaka kwenda Ulaya? Changamka basi. Huyo mzungu umesema yuko wapi? Aandike passport. Nasikia Ulaya huko mambo ni mazuri. Unaenda lini Ulaya?
Si unaona sasa, kumbe na wewe unataka kwenda Ulaya. Subiri, ndo niko mchakatoni, natafuta huyo mzungu, nikimpata tu namng'ang'ania, tunaenda wote. Wewe utakuwa mlinzi wetu, alafu nitakuwa wewe, mi nitakuwa mpenzi wako. Kwa hiyo mi nitakuwa na mpenzi mlinzi na mpenzi mzungu. Tukipata mapesa tunarudi, tunakuja kuyagawia huku. Unanisaidia lifuko limoja na mi nabeba limoja.